Kufuatia kauli ya msanii wa muziki Gigy Money akidaiwa kuwa amewachana mastaa wa kike wanaodai wanakula bata kwa pesa za maduka yao, kwamba waseme ukweli kwa kile alichokiita kuwa wanadanga. Kauli hiyo imeendelea kuwaletea kigugumizi baadhi ya wafanyabiashara wa kike akiwemo Imaculayeta Kisaka maarufu kama Vicky's. Alianza biashara yake toka akisoma chuo, akijisomesha kwa kufanya biashara ya nguo wakati akisoma Chuo Kikuu cha Tumaini, na hadi kufikia kuwa mfanyabiashara mkubwa anayesafiri kwenda Dubai, Uchina pamoja na maeneo mengine kujumua nguo kwa ajili ya biashara yake. Anaeleza namna ambavyo kauli ya msanii huyo imeleta tafrani kwenye shughuli zake.
Nashukuru sana. Mimi kwa majina halisi naitwa Imaculayeta Kisaka, lakini nafahamika zaidi kama Vicky's. Vicky Kids Store. Ni muuzaji wa bidhaa za watoto kuanzia 0 to 16 years. Yes.
Viki, unaniambia tu mimi ni Viki, nafanya biashara nguo za watoto. Viki alianzia wapi pengine? Kwa sababu tunaona ni maarufu sana kwenye mitandao na maeneo mengine, tukiangalia kwenye zile ona Vicky's Kids Store, pengine Viki alianzia wapi mpaka anafika hapa, na kwenye scale ya biashara ni mwite mfanyabiashara mkubwa, mfanyabiashara mdogo, mfanyabiashara wa kati, mfanyabiashara mkubwa zaidi?
Okay, asante, nashukuru. Way back 2014 ndo rasmi tunaweza tukusema tulianza biashara, lakini kwa kuwa na eneo maalum la kufanyia biashara. Lakini before that tulikuwa tunafanya biashara bila kuwa na eneo maalum, yani labda tuseme duka. Tulikuwa tunafanya biashara lakini mikononi, kipindi chote nasoma since form 4, form 6 chuo. Yani nilikuwa najihusisha na biashara hivyo mkononi. Kwa hiyo 2014 rasmi ndo nilitafuta a place, then nikaeka bidhaa.
Ambayo ilianza ilikuwa ni hii, ilikuwa ni ile ya mjini?
Ilianza ile ya mjini. Yes, ilianza ile ya mjini, lakini haikuwa duka la watoto actually, tulikuwa tunachanganya kutokana na mtaji, kwa hiyo tukawa tunachanganya, tulikuwa tunauza nguo za wakubwa, wa kiume, wa kike na watoto. So baadaye tulivyoendaenda ndo tuka specialize kwenye watoto. Tukatoa zile za wakubwa, tukabaki na watoto. Yeah.
So far biashara inaenda vizuri?
Actually tunashukuru Mungu. Yes, tumepiga hatua, tumeweza kuwa na branch nyingine na so far Mungu akisaidia tutakuwa na nyingine tena mikoa tofauti tofauti. Tunashukuru Mungu kwa kweli.
Hiyo ni nzuri sana. Pengine tu kwa kumpitisha, umesema ulianza kipindi kile unauza mkononi na nini, kuna biashara pia ya mtandao kipindi kile ilikuwa imeanza kukua. Pengine wewe umefanya biashara ya mtandao au pengine, hebu tupitishe kidogo, pengine kwenye ulianza na mtaji, ulikuwa unachukua nguo hapa hapa, sasa hivi pengine unachukua moja kwa moja kutoka nje au inakuwaje sasa hivi kulinganisha na kipindi kile? Kitupisha kidogo tu hapo kwamba zamani ilikuwaje na sasa hivi hali ikoje?
Zamani tulikuwa tunachukua mzigo mkubwa Dar es Salaam, Kariakoo. Tulikuwa tunachukua Kariakoo, then tukaanza kwenda kufuata Kampala, na sasa hivi tunaenda nchi mbalimbali. Tunaenda Dubai, tunaenda South Africa, Uturuki na China. Yes, lakini tulianzia hapa hapa nyumbani. Yeah, tulikuwa tunachukua kwa maagent wakubwa Kariakoo. Ndio.
Kwanza mimi nikupongeze na kidogo tu nikuchokoze. Biashara ya mtandao pia umefanya?
Yes, biashara ya mtandao nimefanya na kwa asilimia kubwa inasaidia sana. Inasaidia sana kufahamika, inasaidia sana kupata wateja. Yani kwa hapa tulipo sasa hivi na dunia ambavyo ipo, mfanyabiashara mtandao unauhitaji sana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu soko letu la sasa hivi halihitaji wewe tu kuhudumia watu wa sehemu moja pale ulipo. Unaweza ukapata wateja Arusha, unaweza ukapata wateja Mwanza, unaweza ukapata wateja Singida. Kwa sasa mteja wa Singida bila kupitia mitandao hawezi kukufahamu. Kwa hiyo lazima ujitangaze, kama ni kwenye social media, ni kwenye redio, ni kwenye TV, yani kufanya sponsored, vyovyote wewe ambavyo unaona, lakini kwa asilimia kubwa inasaidia sana sana.
Umeniambia sasa hivi unafuata mzigo Dubai, unafuata mzigo China, unafuata mzigo na maeneo mengine mbalimbali. Lakini over the recently kumekuwa kuna baada ya ile kauli ya dada yetu Gigy Money, kumekuwa kuna maneno mengi sana yanazungumzwa kwamba pengine kauli ya Gigy Money na uhalisia, pengine bwana huyu anaenda Dubai, anaenda wapi, anaenda wapi, pengine biashara anayosema anaifanya hailipi hivyo. Hebu tuambie kwa upande wako wewe ikoje na pengine hii kauli wewe uliipokeaje?
Ni kweli kwa mtu ambaye yupo kwenye social media, kwenye mitandao, hawezi kuwa hakusikia hichi kitu ambacho alikiongea Gigy.
Kwa namna moja au nyingine, unajua mawazo ya mtu inategemeana na yeye amechukuliaje fursa. Lakini ukweli sio kila mfanyabiashara anaenda nje kudanga, sio kweli. Yaani hiyo sio kweli kabisa. Wanasafiri watu mbalimbali, wake za watu, wanasafiri viongozi na wana maduka, wana biashara kubwa. Kwao sio wote, sio wote. Japokuwa inawezekana statement yake ina uhalisia, sasa sijui yeye aliongea katika hali gani, alikuwa ana target nini, siwezi kujua. Lakini kusema kwamba wafanyabiashara wengi wanaoenda nje wanaenda kwa vitu tofauti au wana kazi nyingine, sio kweli.
Na pengine sasa hii imeathiri vipi mzunguko hasa hasa nyie wafanyabiashara ambao ni wanawake? Pengine hii imeathiri kwa sababu nilikuwa nikiona kwenye mitandao ya kijamii watu mbalimbali, kila mtu anakuonyesha kwamba, hebu ona huku mambo, mara huyu anazungumza hiki, mara huyu anajibu hivi, mara hii imeleta athari gani hasa pengine?
Kwa namna moja au nyingine inaweza ikaleta shida kwenye upande wa familia. Kwa mfano, kwa mtu ambaye unasafiri afu una mume wako labda tuseme sio muelewa au anaweza akaichukulia ile statement vibaya, inaweza ikaleta shida. Wengine wanaweza wakakustopisha kabisa kuendelea kusafiri, either ununue mzigo hapa hapa au ufanyeje. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ina shida kiasi, inaweza ikaleta shida kama ukikutana na watu ambao sio waelewa. Alafu kwa namna nyingine pia, yani jamii inaweza ikaelewa tofauti kwamba watu hawatumii nguvu, yani kwamba biashara, yani sijui nisemeje, yani inapoteza ile maana halisi ya biashara. Kuna watu wamehaso, yani wamehaso from the scratch kutafuta mtaji wao mpaka hapo walipofika. Yani sio rahisi kwamba mtu ukawekeza tu leo leo hii kapanda au kafika mbali, unamuona kabadilisha maisha. Kuna watu wameanza chini kabisa, chini kabisa, yani wameanza zero mpaka leo wako hapa walipo. Ni wanatumia jitihada, ni wanatumia nguvu. Actually biashara ni ngumu, ni ngumu sana. Yani sio kitu chepesi ambacho mtu anaweza tu akafanya. Yani ukitaka kufanya unaweza ukaona ni rahisi. Ni rahisi kwa sababu kwa mfano niongelee kwenye sekta yetu ya nguo. Sekta ya nguo ni sekta ambayo unaweza ukawa na milioni 1, milioni 2, ukapata hela kulipia frame au ukafanya kwenye kama hivyo online ukaanza. Haihitaji, yani sio lazima uwe na mtaji ule mkubwa. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho mtu yote anaweza akaanza haraka haraka, tofauti labda tuseme na pharmacy au tuseme na maduka ya hardware yanahitaji at least capital fulani hivi kuweza kufanya. Lakini kwenye nguo kidogo ni shida. Ndio maana unaona hata sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la maduka ya nguo, iwe ni za wakubwa, iwe ni za watoto, yako mengi. Kutokana na kwamba ni mtu unaweza ukaanza kidogo na ukafika mbali. Yes, kwa hiyo ile statement kwa namna moja au nyingine sio nzuri sana. Yeah. Watu wanapambana kufika walipofika. Sasa sijui yeye ameitumia katika hali gani, lakini watu wanapambana. Yes. Watu wanaweka nguvu.
Pengine kwa mtazamo wako tu, nadhani kilichopelekea ni nini na pengine namna nzuri sasa ya haya mambo namna yaende, pengine kama kwa nafasi tu ya kumshauri, ungemshauri nini?
Oh, yani mimi ni siongelee sana kwa upande wa Gigy kwa sababu personally sio mtu ninayemfahamu, ni mtu ninayemuona kwenye mitandao and actually napendaga kazi zake, ni mtu anayejitahidi, napendaga kazi zake, ila tu labda niongee in general kwa ajili ya wafanyabiashara wengine au kwa mtu ambaye anapenda kuanza biashara, asivunjike moyo. Yeah. Afocus kwenye kile kitu ambacho yeye anaona kinamfaa. Huwezi kumzuia mtu kusema. Kwa mtu ambaye anataka kufanya biashara, anataka kusafiri kwa ajili ya biashara, asivunjike moyo. Biashara kweli ni ngumu, zinahitaji muda, zinahitaji mtaji, zinahitaji nguvu, yani zinahitaji vitu vingi, lakini pia sio ngumu hivyo kwamba ni watu washindwe kufanya. Hapana. Lakini pia na wasitegemee kwamba, yani wasiangalie maisha ya mtu. Kila mtu aishi kwa nguvu zake. Yani usiangalie kwamba mtu fulani anauza nguo ndani ya wiki 2, 3, 4, mwezi anaichi na hichi na hichi. Hapana. Hutaki kuishi kwa kutamani vitu vya mtu au kwa kuangalia maisha ya mtu. Wewe fanya vile ambavyo moyo wako unaridhia. Kwenye biashara kuna stages lazima uzipitie. Kuna kuanguka, kuna kuinuka, kuna kutafuta mtaji upya, kuna kukopa, yani there is a lot of things. Kwa hiyo kama unaona unafaa kufanya biashara, fanya, ila Usiangalie kwamba okay, ngoja nifanye biashara nitakuwa kama mtu fulani, ngoja nifanye biashara labda ndani ya mwaka nitafanya kitu fulani. Yaani wewe fanya kwa willing yako, fanya kwa mapendekezo yako kwamba wewe una wish uje uwe nani, una wish ufanye nini. Kwa fanya wewe, ila usifanye kwa sababu ya kumuona mtu fulani amefanya. Maana kwenye kila hatua ya mtu na kwenye kila mtu ana namna yake, ana jinsi yake ya kusapoti biashara yake. Kwa hiyo tunatofautiana katika kipato. Mwingine anapewa na wazazi, mwingine anakopa, mwingine kachua urithi. Umeona eh? Kwa hiyo usitamani maisha ya mtu. Yaani ishi wewe kama wewe. Hilo mimi naona ndo la msingi.
Asante sana. Umemaliza kila kitu. Pengine kuna ambalo nimelisahau ulikuwa unataka uzungumze. Uliniambia kwamba kuna wimbi la watu wengi sana wanaingia kwenye hii biashara ya nguo. Kidogo ameingia, kidogo ameingia. Umeniambia ukiwa na milioni 1 tu unaenda unakodisha frame 150,000, 200,000, unajaza nguo.
Ya, watu wengi wanaona kama biashara ya nguo ni biashara rahisi sana kufanya. Ya, wengi ndo wanavyoona hivyo, lakini pia ni biashara ambayo ni ngumu. Yes. Kwa mimi naweza nikasema ni biashara ambayo ni ngumu kwa sababu ni biashara ambayo inahitaji udeal sana na fashion, ukimbizani sana na fashion. Kwa hiyo kama sio mtu wa kukimbizana sana na fashion, kiasi fulani inaweza isikupe matokeo chanya ambayo wewe unayahitaji. Yaani ni biashara ambayo like kila wiki inatoa new product. Tofauti na ukiangalia kwenye simenti, simenti ni ile ile miaka 3, 4, 5, 6, 7. Since mimi nimezaliwa nimeikuta Simba Cement, nimekuta Twiga Cement, ni zile zile. Labda wanabadilisha mifuko au wanaongeza ubora, wanapunguza bei hivyo. Lakini kwenye nguo like tunaweza tukasema kila baada ya wiki au kila baada ya siku 3 zinatoka nguo mpya. Kwa hiyo unatakiwa ni na wewe mzunguko unavyoenda, yani zikitoka mpya uwe nazo, zikitoka mpya uwe nazo. Sasa kuna muda mwingine unakuta umelaza milioni 40, 50 dukani, haujaiokota hata ile milioni 50, 40 dukani, tayari tena kuna vitu vipya kwenye market. Kwa hiyo inabidi tena uanze kutafuta sehemu nyingine hela ya kuweza kwenda kuweka wapi, kuleta mzigo mpya dukani. Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina, yani sio kirahisi hivyo kufanya kama watu wanavyokichukulia. Kinahitaji akili ya ziada kujua soko lako linataka nini, kujua wateja wako ni wapi hivyo. Yaani sio kirahisi kama ambavyo watu wanachukulia. Unaweza ukaona rahisi ukafungua, lakini baada ya siku mbili tatu ukajikuta umepotezwa. Yes, sio kitu kirahisi hivyo wanavyochukulia watu. Yeah.
Kumekuwa kuna success story nyingi sana na pengine ndo inaweza ikawa pengine ndo source hata ya kauli ya dada yetu Gigy Money. Kama kila mmoja anasema kwamba nilianza biashara hivi, nimeanza hivi, look size na maisha haya na hivi na drive gari nzuri nafanya nini, pamoja na mambo mengine kama hayo. Pengine changamoto ya biashara hasa kwa upande mfano hata biashara hii ambayo wewe unaifanya ya nguo ni nini tu, kama unaweza ukatuambia tu changamoto kadhaa ambazo unaona hizi ni changamoto kubwa kwenye hii biashara, ili huyu ambaye anaweza kuingia kwenye biashara au huyu ambaye amevunjika moyo sasa ajue kwamba naenda kufanya biashara lakini kuna challenges. Changamoto nini?
Kwenye kila kitu ambacho kinafanywa na mwanadamu hakikosi challenge. Kila kitu kina challenge. Kwa hiyo kwenye biashara kama hii ina challenge. Kwanza ni biashara ya msimu. Yaani ni biashara ambayo sio muda wote unategemea kwamba nitauza au muda wote nitapata customers. No. Yaani ni biashara ambayo kuna msimu inavuma, kuna msimu inapooza. Yaani ina msimu wake. Yeah, ina msimu wake. Alafu ni biashara pia ambayo yani inahitaji nguvu. Inahitaji nguvu katika kujitangaza, inahitaji nguvu katika kutengeneza soko lako, inahitaji nguvu pia katika mtaji. Yes, kwa sababu leo umeanza na wateja wawili, ulikuwa unanunua mzigo labda milioni, milioni 2 au 500,000. Lakini as days goes on utahitaji milioni 3, milioni 4, milioni 5. Na wakati unahitaji hizo milioni 3, milioni 4, milioni 5, ile milioni 2 uliowekeza hujaiokota. Kwa hiyo utatakiwa tena kutoka na kwenda kutafuta hela nyingine ya kuja kuongezea mzigo. Kwa hiyo ni biashara ambayo ina challenge. Challenge zipo. Yeah.
Asante. Pengine tukiwa tu tunamalizia malizia. Watu wengi sana wanawaza kukimbilia kwenye biashara, hasa sasa hivi watu wanavyolalamika kwamba ajira ni chache, sio watu wote tunaoajiriwa, na watu wengine ndio hivyo wametoka vyuoni, wametoka wapi, anaweza kwamba bwana, nianze kufanya biashara ya nguo, nianze kufanya biashara. Wito wako kwa yule mtu ambaye yupo nyumbani anawaza sasa hivi, pengine amemaliza chuo, sasa hivi tumeona watu wengi wamemaliza vyuo, kwamba sasa sijui nifanye nini. Hivyo ushapata watu wanakuuliza ushauri?
Watu ni wengi sana, yani ni wengi mno, yani kuna watu ambao mimi nimesoma nao, kuna watu ambao nimezaliwa nao mtaani, yani nimekuwa nao wananiona na tumezaliwa kwenye familia za kawaida sana. Kwa hiyo yani wanatamani kujua umefikaje fikaje hapa, ulianzia wapi. Kwa ni vitu vinavyowezekana, sio kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani, ni kitu kinachowezekana, ila cha msingi sana kinahitaji nidhamu, inahitaji uvumilivu. Yani uvumilivu ni kitu kikubwa mno. Uvumilivu, uthubutu na nidhamu. Kwa sababu huwezi ukawa una matumizi ya milioni 5 alafu unapata milioni 2. Kwa hiyo utajikuta unaingia kwenye madeni mengi sana kuweza kuishi maisha ambayo wewe unayataka. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kwa mtu anayetamani kufanya biashara, ukae uwaze ni biashara gani unaweza kuifanya ambayo wewe unaweza ukaimudu na yani kupenda kitu kufanya, yani kupenda na kufanya kitu ni vitu viwili tofauti. Acha kupenda kwanza, kwamba mimi napenda kuuza nguo. Fanya kile kitu ambacho kina uhitaji kwenye society na ukuzunguka, au kama sio kina uhitaji unaweza kukifanya kwa muda ule. Unaweza usiwe na uwezo wa kufungua duka au kuuza nguo, lakini una uwezo wa kuuza nyanya, una uwezo wa kufungua genge, unaweza kufungua duka la mangi, lakini ikakuingizia kipato chochote kidogo cha siku, kuliko kukaa na kusubiria uuze milioni 5 kwa mwezi wakati una uwezo ukadunduliza elfu ishirini ishirini ambazo ukija kupiga hesabu kwa mwezi ni zaidi ya ile milioni 5 ambayo unaisubiria kwa wakati mmoja. Kwa yani usiangalie ukubwa wa biashara. Angalia kile kitu ambacho kitakupa mahitaji yako ya muhimu ya kila siku. Yeah,
Kwa yule mtu ambaye anawaza kwamba nianze kufanya nini?
angalia yani utaishije, kwamba ni biashara gani itakufanya wewe uweze kukizi mahitaji yako ya kila siku, kula, kuvaa, kama una watoto kusomesha, kulipa school fees, kulipa rent za nyumba hivyo. Yani tusiangalie sana yani kwamba nguo sijui nini, no. Kuna biashara nyingine nzuri tu na zinalipa na hazihitaji ekaeka. Ukweli biashara ya nguo inahitaji ekaeka. Yani inahitaji kukimbizana sana sana. Na kama yani huziwezi hizo ekaeka unaweza ukaona ni shida. Yani ni biashara ambayo inahitaji sana kukimbizana. Lakini kuna biashara nyingine unaweza ukafanya yani hazihitaji kukimbizana na ni zina, yani ni vitu ambavyo vinahitajika. Kwa mfano kwenye kilimo ni vitu ambavyo vinahitajika. Hamna kitu ambacho utalima kisihitajike kwa sababu vote tunahitaji kula. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitajika, lakini wengi wanaonaga kama kilimo ni biashara ngumu, lakini ni biashara nzuri tu. Yeah.
Wewe upo hapa Dodoma sasa hivi na biashara zako unafanya hapa hapa Dodoma. Pengine Dodoma kuna fursa?
Mimi nipo Dodoma na ndo sehemu ambayo naishi na ndo nilipoanzia, lakini nimejitanua kidogo, nipo na Kariakoo na Mungu akisaidia miaka ijayo tutakuwa na Mwanza, Arusha. Yeah. Dodoma kuna fursa. Kuna fursa nyingi sana. Inahitaji tu mtu mbunifu, mchapakazi na mvumilivu. Ila fursa ni zipo nyingi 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 sana. Yaani hata sisi tulioko hapa hatuwezi kuzimaliza wala hatuwezi kuzifanya zote. Yaani kuna fursa nyingi sana. Aje tu mtu ambaye ni mchapakazi, mvumilivu na anajua nini anataka kufanya. Dodoma kuna fursa nyingi sana. Yes.
Asante sana. Pengine mtu ambaye anataka kuja sasa, mtu ambaye anataka kupata ushauri kutoka kwako, mtu ambaye anataka kuja kununua.
Tunawakaribisha wafike Dodoma. Tunapatikana hapa Capital City Mall, tunapatikana barabara 8. Pia sisi ni agent wa kuagiza vitu mbalimbali kutoka China, Uturuki, South Africa na Dubai. Sio vitu tu vya watoto, vitu vingine vingine, yani kwa mfano kwa wafanyabiashara ambao hawapendi kusafiri, tunaweza tukawaletea mizigo iwe ya watoto iwe ya wakubwa, watu wanaojihusisha na uuzaji wa vyombo, furnitures, yani vitu vingi. Kwa hiyo wanaweza wakatutafuta kwenye mitandao ya kijamii, tunatumia Vic Kids Store au Vic Best Sourcing Agent, na namba zetu za simu ni 0765 98 77 89. Lakini namba hii ni kwa ajili ya biashara tu, biashara, mawazo, ushauri. Ya, sio personal number, ni namba ya biashara. Karibuni sana.
Haya, asante sana.
Asante sana, nashukuru sana. Asante, karibu sana. Asante sana.
Mwananchi Digital imezungumza na wafanyabiashara chipukizi wa kike wanaoeleza hasa maoni yao kuhusu kauli ya msanii Gigy Money.
Kwa majina naitwa Queen Stanislaus. Kuhusu hiyo issue ya kwamba wadada wengi wanadanga alafu wanajificha kwenye mgongo wa kufanya biashara ya kuuza nguo au kufanya biashara yoyote.
Sometimes ni kweli, sometimes sio kweli, kwa sababu kuna dada wengine mjini tunaona kabisa wana hustle, wanapambana kufanya promo kwenye biashara zao. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine yeye amefungua duka, hafanyi promo, amekaa tu, biashara yake inamuendea vibaya. Wale ambao wanafanya promo anaona kwamba wanadanga the maisha maisha yanavyoendea magumu, anaona kwamba yani au wengine kwa nini maisha yanaendea marahisi, kwa nini wana enjoy, wanaenda ku chop their money there outside abroad.
Maisha.
Hawajui kwa nini wanafanya hivyo vitu, hawajui wanapitia maisha gani, wanapitia ugumu gani katika kupromote biashara zao, zinaenda mbali, wanauza biashara nje za nchi, nje ya mikoa, lakini wao unakuta wamekaa tu, hawafanyi promo, hawahangaiki na biashara, hawajui jinsi gani ya kupromote biashara zao. Ndio maana yani balaa wajiulize, waulize wale mnafanya nini ili kwa sababu gani mnatoboa, kwa nini mnapata hela? Wao wanatumia chuki, wanaangalia mafanikio ya wenzao kwa chuki. Ndio maana unaona wanaona wanatumia mgongo wa kudanga. Hatujui wao wanadanga, wanafanya nini, lakini wanadanga kwa mafanikio, wanadanga wanaonyesha mafanikio katika maisha, wanaonyesha kitu gani wanachokifanya. Unaona? Ndio hivyo ni mawazo yangu.
Haya mawazo yalianza kwenye kauli ya Gigy Money. Pengine ulisikia hiyo kauli na
I heard her, nilimsikia, lakini mimi sielewi ni kitu gani alichokiona. Labda kuna mtu alimuona kweli anafanya hicho kitu kuenjoy, lakini ni kila mtu ana kismati chake. Yaani asifunike mtu, na yeye mwenyewe adange, kama ni rahisi adange, afanye aende akaenjoy kama ni kudanga.
Kwa hivyo hii haina uhalisia wowote.
Haina uhalisia kwa sababu hatuna vithibitisho kwamba kuna mtu amesema ninadanga nafanya biashara. Hakuna uhalisia hata kidogo. Biashara inalipa, hakuna biashara isiyolipa. Mpaka ikaitwa biashara inamaanisha mtu anapata faida, ameangalia kitu gani anataka kukifanya, kitu gani kina faida mpaka akaita biashara. Ungekuta hailipi, asingehangaika kufanya kile kitu. Na mpaka mtu unafungua kitu utakuwa umeshafanya research. Naelewa? Sasa kuhusu kulipa, biashara inalipa. Alafu ukistiki kwenye kitu kimoja, watu wanapambana, unaweza kukuta mtu unamwona ana enjoy lakini unakuta hafanyi tu biashara moja, anauza, unakuta leo anauza ubuyu, kesho anauza karanga, lakini ana nguo zile zile. Maana kuna muda ile biashara moja itagoma, ile nyingine itaiboost wenzake. Ndio maana unakuta watu wanapambana. Sasa mtu unakuta anahangaika, baraka ulize umefanya nini? Sasa unaniambia biashara italipa, nifanye nini ili biashara inilipe, nifanye kitu gani? Unaelewa? Lakini yeye anaanza kuhate ili yule mtu aanze kujielezea. Unaona? Kuna njia nyingi watu wanatafuta kujifunza, labda kwa hivyo kwa chuki, labda yule mtu atajibu, atasema mimi nafanya hichi na hichi na hichi, ndio maana unaona mimi biashara yangu inanilipa. Unaona? Lakini kuna wengine hawajibu kabisa. Sasa wanaona ni kweli mtu fulani anadanga, kwa nini ana enjoy? Yaani watu wanaumia. Bala waombe ushauri hivyo. Kwa hiyo biashara inalipa, hamna biashara isiyolipa. Ni watu waangalie tu mbinu za kusababisha biashara zao ziende mjini, watu waone biashara zao, lugha ya biashara, jinsi ya kuongea na mteja, jinsi ya kupromote biashara. Biashara inalipa, hakuna biashara isiyolipa. Even though kuna upepo wa biashara, kuna kipindi biashara inakuwa mbaya, kuna kipindi biashara inakuwa nzuri. Sasa mtu aangalie jinsi gani ataboost biashara yake iende sawa. Ushauri wangu ni kwamba kama mtu una lengo la kufanya kitu fulani, usiangalie kwamba mtu fulani anadanga ili anafika sehemu fulani au mtu fulani kaloga ndio maana akafika sehemu fulani. Jipambanie wewe mwenyewe, tafuta mbinu za kufanya kitu chako, fanya mwenyewe, angalia nguvu yako unaiweka wapi, unawekeza. Alafu kuna watu wengine biashara zao hawako nazo serious. Unakuta amefungua biashara lakini hakai kwenye biashara yake, au angalie kitu gani atafanya ili biashara yake iende. Unaona? Watu wapambane, kama ni kitu chako utakipambania kwa nguvu yako, hata kama uliidangia ile pesa ya mtaji, ile pesa uliidangia uliumia kule. Unaona? Unatakiwa uipambanie, uhangaike, uangalie jinsi gani biashara yako itasimama. Even though watu watasema unadanga, wewe unajua unachokifanya wewe na Mungu wako na moyo wako. Hivyo watu wajiangalie, wafanye vitu wanavyovipenda, wafanye vitu ambavyo wanaona vita.
Mi naitwa Ifra,
Nani?
Ifra Shere. Mi nilisikia, lakini kwa mtazamo wa Gigy niliona iko sawa, kwa sababu si wenyewe tunafanya biashara, tunaona kwa kipato ambacho tunapata, huwezi kuniambia kwamba unaweza ukaenda Dubai, mara Zanzibar, mara sijui wapi kwa kipato cha biashara. Hapana.
Labda kuna namna anafanya huyo mtu, aidha kuna mtu anamwezesha au kuna hivyo. Lakini sio kwa hizi biashara huwa unapanda upande ndege, upande sijui nini, sijui mahotelini tunavyo watu wanavyotuonyesha kwenye nanili, kwenye mitandao. Hapana.
Pengine wito wako ni nini sasa? Pengine kwa hao ambao wanawaza pengine na mimi nifanye biashara hii, na mimi nijiingize kwenye hii, na mimi nifanye hivi, biashara inalipa?
Biashara bwana, ukiwa na mtaji mkubwa inaweza ikakulipa kwa matumizi ya kawaida, labda watoto watasoma, ikitokea labda mtu umepata home nanili magonjwa inaweza kukutibia, lakini ni hivyo tu.
Wito wako sasa kwa wafanyabiashara, pengine kuna mabinti tu ndo amemaliza shule, anawaza sasa, hebu niwaze nifanye biashara gani? Wito wako kwao ni nini?
Wafanye biashara, wafanye biashara. Kama mtu anaweza kuwa na mtaji wa kufanya biashara afanye. Afanye. Kila mtu wanasema kismart. Unaweza ukafanya biashara ikatoka na ukafanya biashara, lakini kujaribu.
Watu wengi sana wamejitokeza kumshambulia Gigy, wakisema pengine hivyo hivyo kama ulivyosema kwamba kila mtu si ana kismati chake. Mtu unaweza ukaja ukafanya biashara tu mara moja ukashangaa ghafla bin vu umepata walau kidogo ambacho kinaweza kukuwezesha, pengine ukatoka hivyo ukaenda kwenye vacation, kwenye nini, ukaenda kuenjoy. Wito wako sasa kwenye hilo ni nini? Nadhani pengine watu wana overreact tu au kuna uhalisia wowote? Hii ya kwamba unaweza ukapata kwenye kismati ukashangaa, umetusu umepata hela nyingi, ina uhalisia au unadhani?
Uhalisia upo. Uhalisia upo. Wa kupata hicho kismati ukafungua biashara na ikananili ikafanya vizuri. Inaweza. Lakini sio kwa biashara vidogo vidogo mtu, lakini ukiwa na mtaji mkubwa, labda kwa mfano umefungua duka la nguo, duka la nguo lina kila kitu, watu wakiingia sehemu, akiingia akute labda blouse ya bei rahisi au bei kubwa, akute jinsi nzuri, akute kitu kizuri, unaweza kuwa nani.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.